Ananiuliza hapo kama niko na mimba. Mimba ni ya babako? Mimba iko wapi?
Hizi mama yako.
Kuna mtu amekazana hapo uko na mimba. Mimba iko? Sitaki ujinga. Eni maro kombe. Not everybody who laughs with you is your friend. Hii ni jangwa.
Come again.
Nile ni kule, nile ni kukule.
Yesu!
What did you say?
Hii ni man eat man. Hapa ni nipate shari ama nikose. I don't care about you. Hapa ni biashara. I look at what I'm going to get. Hayo mengine hainihusu. I don't care nitakupaka mavi kiasi gani, bora nimepata. Anybody who has something as a friend to help me, call me.
Nice.
Usinieke kikao, ikuwe chai, ikuwe ni kicheko na comment section na viewers. Kama ni kitu muhimu unaona itaniumiza, nipigie simu. Otherwise, sisi sote tunatafuta coins na fame na viewers. Nothing much, nothing less. I hope volume iko sawa. Usikuze kunichezea akili, mimi sio mtoto mdogo. Hakuna conversation itapita bila Nyako. Atakaisha. Lakini topic ni Nyako.
God forbid.
Mbona mnanirecord? Mbona mnacheza sauti zangu? Na nimeisha? Nyota imeisha, lakini yatumika.
Oh, poor child.
Why are you recording me? Plus bloggers, plus everything. Why are you recording me? Na nimeisha fashion. Can you guys leave me alone? I need my peace. Everybody know my situation, what I'm going through at the moment.
We don't care.
Guys, mimi I just nimesha trend ya kutosha. I don't need that.
Jesus!
I cannot force people to love me. Hii bullying itaisha.
Nani? Naeleza wewe.
If you live in Germany and you are constantly bullying me, hii bullying itaisha.
Hakuna.
It is just a matter of time. And by the way, kuna vitu nimeambiwa nisifanye kwa live.
Yes.
Guys, msinipangie what to say on my lives and what not to say on my lives. I came on TikTok alone. I made it on my own with those things I have been saying all along. Musiniweke kikao munipangie ile nitasema na ile sifai kufanya. Kila mtu apange platform yake vile anataka. Let me be. I'm not competing with anybody.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Mimi afadhali nikuwe na 200 viewers, lakini ni watu wananipenda kwa dhati. Nitarudi kupika, nikipata jikoni nitarudi kupika, nitarudi kutandika vitanda, kufua, kupanguza nyumba, kununua cutleries, kununua fashion, kuvaa kwa kamera. That is my content. Hakuna content ingine. What? Tupike, tukule pamoja, tupige music. That is my content. I cannot stop that. Hata kama niko kwa shelter, there is no way you can order me. Nisivae suti.
Nani huyu ameamua kupima Nyako sasa? Ati anamuuliza kama ako na mimba. Wewe unaona Nyako na hii miaka yake yote saa hii anaweza toa wapi mimba? Na hata kama anaweza kuwa nayo, ni nani huyu atajitolea kupatia Nyako mimba saa hii? Nyako mwenyewe hakaliki, hasikiki, haambiliki. Sasa ukimpatia mimba wewe unafikiria atakaaje? Wewe jaribu kuimagine watu wazuri wanakuanga na mimba, wanaanza kureact kama wenda wazimu. Wanakuwa very very hostile. Sasa wewe niambie, mtu kama Nyako hana mimba lakini ako very hostile. Yaani yeye ni very dramatic. Yaani ni mtu asikiki. Sasa wewe niambie, mtu kama huyu apate mimba, wewe unafikiria hata watu wanaweza kaa hiyo ploti kweli? Nyako ako venye ako sahi na ana. Na akipata sasa, mtu yani anaamua tu kuingia kwa live ya Nyako, anauliza Nyako ati mbona unakaa ni kama uko na mimba? Hiyo ni mbaya. Mi nakwambia hiyo ni hatari, ni mbaya sana, ni mbaya.
Than somebody losing respect for you and telling you, "I put food on your table." Somehow, God will show up for you. So guys, do not allow disrespect in your space.
Huyu ndiye ana trend, muko na wivu, she's trending. Guys, if the kind of abuse going on now on TikTok platform was Nyako, TikTok will be burning.
Allah. Allah.
I swear. Mjue mimi I became famous juu ya hizo maujinga, matusi, and it was jokes.
Okay.
Now your head correct.
Mtu akiandika hapa na mshika na muinua, watu wa Oppo, watu wa Tecno. That is how I blew up and became famous. And then all of a sudden people turned against that kind of content. People said, no, you are too much, you are abusive, we don't like it, I cannot stand you anymore. And that is the thing going on now.
Jesus! What did you say?
I had a group of gifters saying, hey, tukana vizuri, kanyaga, kanyaga ndio tukupatie universe. We cannot say that Nyako anatukanana, it is not right, and encourage other people kutukanana.
What is it?
What? And sometimes these things get personal mpaka unashindwa, hiyo story ulisikia wapi? Somebody carries your personal life and want to bring it on the game in the name of dare. Hii ni dare. Hakuna kukasirika.
Exactly.
No, guys. We have to call a wrong a wrong and a right is a right. Thank you. I think I'm done with that topic. Just watch your spaces and be keen on how people treat you on this TikTok. Some of it you can walk away from if you want.
Alafu hapo pia mi nakubaliana na Nyako kwa sababu Nyako akitoa matusi inachukuliwanga na uzito fulani hadi watu wana discuss that thing for hata siku 3 ama 4. Lakini kuna watu wengine wanatoanga matusi huku kama akina Mwiti, akina Sandra, akina Geoffrey, sionangi watu wakichukulia serious hivyo. Lakini waache itoke kwa mdomo wa Nyako, watu wanaongelea hata siku 3. Watu wana comment kwa hiyo incident hadi unashindua kwani how personal was it? Lakini TikTokers wengine wakitoa matusi ama content creators wengine wakiongea vibaya, watu huichukulia tu ni kama yani ni normal, yani haina uzito. Lakini wacha ifike ni presida, hata inaweza patikana kwa gazeti ya kesho. Kwa sijui Nyako anakuanga influencer kivipi? Unajua Nyako ndiyo nakubaliana na watu ya kwamba huyu Nyako kitu ilifanya trend na agrow as a content creator ni hiyo matusi yenye alikuwanga anatoa. Hiyo hata mwenyewe anaweza confirm ilifanya akagrow. Lakini sasa wacha tuchukulie matusi ikiwa matusi. Si ati Nyako akifanya ndio inaonekana makosa, lakini watu wengine wakifanya ati haina shida. Tukue fair enough. Kama mtu anaongea matusi, tuseme huyu mtu anaongea kama matusi. Kama mimi ukiniuliza watu wa matusi hapa nitakuambia akina nani? Sandra, Mwiti, Geoffrey, Nyako, akina sijui Big Daddy, akina sijui Kolo. Hao ndio watu wanatoanga matusi kwa hii app. So pia hao wakitukanana tuwaambie wamefanya makosa.